Lango langu, lango langu la mbinguni li wazi. Lango langu, lango langu, lango, lango. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Tunayo furaha kuwepo nyumbani mwa Bwana siku ya leo. Tunayo furaha kwa sababu Bwana ndiye lango la uzima. Tunayo furaha kwa sababu yeye yuko mahali hapa na kila tunachokifanya mahali hapa mkono wake uko juu yetu. Katika jina la Yesu Kristo tunamtukuza yeye. Amen.
Alinitafuta Kalvari, akanitoa
Haleluya! Haleluya! Nataka tucheze mara ya mwisho kabisa. Tunataka tucheze kwa mara ya mwisho kwamba kwa ishara ya kumtukuza Bwana. Tunataka tucheze kwamba kila kitu tulicho nacho ni mali ya Bwana. Kucheza kwetu si kujiburudisha. Kucheza kwetu ni kumwambia Bwana, hivi viungo ni mali yako, na mimi nacheza mbele zako kwa kukusifu na kukusujudia wewe. Haleluya! Unajua Mfalme Daudi alicheza mbele za Bwana mpaka mataifa Ewe Mungu umetukuka,
Umetukuka,
ewe Mungu umetukuka.
umetukuka, umetukuka.
Bwana, tunasema asante maana umetukuka katika maisha yetu. Tunakuinua asubuhi ya leo Bwana kwa wema na fadhili zako Mfalme. Tunasema asante, umekuwa mwema kwetu Bwana, umetupenda na upendo wa ajabu. Tunaliinua Bwana jina lako na kulisifu, maana umetenda mambo makubwa. Wapendwa, tuendelee kumwambia Bwana ni asante. Fungua kinywa chako Bwana, mwambie Bwana unastahili. Kwa maneno ya kinywa chako mwambie Bwana unamuhitaji. Kwa maneno ya kinywa chako mwabudu Bwana. Kwa maneno ya kinywa chako mkiri ya kuwa ni Mungu mwenye uwezo. Wewe mwenyewe unaweza kujipigania, wewe mwenyewe unaweza kujitetea kwa Mungu, maana ameweka milango wazi. Twende mbele za Bwana tumwabudu, tumwambie anastahili. Litaje hilo ambalo linakusumbua, litaje hilo ambalo limekuwa mlima mbele zako, maana Mungu anasikiliza kilio chetu, anasikiliza maombi yetu. Lazima tuyataje kutoka kwa mioyo yetu na kwa midomo yetu, tutaje shida zetu. Bwana, tunasema ni asante. Ulisema tuite utaitika Bwana, ukasema tubishe Mungu wetu na milango itafunguka mbele zetu. Asubuhi ya leo tunabisha kwako Bwana, wanaohitaji uponyaji Mfalme wanabisha mlango kwako Bwana, walioonewa na adui, waliotendewa dhuluma Bwana, asubuhi ya leo Bwana watu wako wanabisha kwako Bwana, ili uweze kutenda mema, Mfalme mwema. Jidhihirishe asubuhi ya leo Bwana, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu unayetunza maagano, wewe ni Mungu unayeweka ahadi zako. Uliahidi utatuacha Bwana, uliahidi pamoja nasi Mfalme. Jidhihirishe ukitenda mema, jidhihirishe ukiponya wagonjwa, jidhihirishe Bwana wa rehema ukileta wokovu, jidhihirishe ukiponya ndoa, jidhihirishe ukiponya watoto wako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana tunakuinua, Bwana tunakusifu, wema wako unatosha, fadhili zako ni za milele Jehova. Asante maana unatenda mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. We bless you Lord. Tunasema asante Bwana, tunakuinua mfalme mwema. Ni asante Bwana, umekuwa mwema kwetu Bwana. Ni asante kwa sababu ya Jumapili ya leo Bwana, ambayo ndiyo Jumapili ya mwisho Mungu wetu katika mwezi wetu wa saba Bwana. Tunashukuru maana tuliomba Bwana, umekuwa pamoja nasi, umetulinda Mungu wa rehema, umekuwa mwaminifu Jehova, umetupa ushuhuda Bwana. Tulipokuita Bwana uliitika, nasi tunasema ni asante. Tunakuinua Bwana, tumeingia katika nyumba yako Bwana tukiwa na mahitaji mbalimbali Mfalme, wengine tukiwa na shukrani Bwana, wengine tukiwa na kilio Mfalme mwema, wengine Bwana tukiwa na masumbuko, lakini Bwana wa rehema, asubuhi ya leo tunasema ni asante, maana unashughulikia kilio chetu Bwana, unaondoa masumbuko Bwana, unaponya wagonjwa wetu Bwana, unaondoa Mungu wa rehema kila aina ya udhaifu katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa rehema, tunakuinua, tunakusifu Mfalme mwema. Asante kwa ibada ya asubuhi ya leo. Asante kwa kila nafsi iliyoingia mbele zako na kwa kila matarajio Bwana. Neno lako linasema ya kuwa ujasiri tulio nao ni kuwa tunapoomba kadri ya mapenzi yako, wewe unajibu maombi yetu Bwana. Tuna ujasiri mbele zako asubuhi ya leo, maana unajibu maombi yetu. Unasikia Bwana wa rehema, unaona Mungu wa rehema, unashuka kuokoa watu wako. Jina lako litukuzwe Mfalme mwema. Tunajikabidhi kwako Bwana, tunapoendelea na ibada yetu Mfalme, wacha uwepo wako uzidi kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Panapo uwepo wako Bwana kuna furaha mioyoni, panapo uwepo wako Bwana kuna uponyaji, panapo uwepo wako kuna kuwekwa huru Bwana. Tunajiachilia Mungu wa rehema chini ya uwepo wako Bwana, ili uyatende yote uliyokusudia kutenda na maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Tubariki kwa pamoja Bwana, watumishi wako Bwana ambao